Ya, kama unavyoona leo ni siku ya Christmas, ile siku ambayo tulingoja kwa muda mrefu, ambayo vijana tulipewa mwaliko na mchungaji mabachela ambao tujaoa kwamba tuje nyumbani kwa pasta tuweze kupata chakula cha pamoja kama vijana, kushare idea, experience pamoja na vitu vingi ambavyo tungetamani kuvifahamu kwa pamoja. Sasa vijana tumeshafika hapa, kama mnavyoona mazingira ndo kwa mchungaji wetu hapa, na hao ni vijana baadhi ambao wako nje. Niko na Rutu hapa. Rutu, vipi hapo?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Naona jamaa umefika leo hapa nanilii kwa pasta kwenye mtoko huu wa vijana. Unatuambia nini humu ndani, ni kitu gani kinaendelea?
Aisee, yani mambo ni yende yende, mambo yako safi. Yani vyakula masotojo, malojolojo yote yapo ya kushana.
Kwa leo mama ntilio kusamee yani, si ndio?
Nahisi sio kwa leo, tunahisi mpaka kwa kesho kwa sababu chakula ni kingi, nahisi nitabeba.
Oh yes, kama unavyoona ndo tunaingia ndani na watu wapo wengi kweli na wa kutosha kabisa. Kwa na humu ndo ndani kwetu. Nimekutana na dada hapa. Dada, mambo?
Poa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje?
Vizuri.
Ya, salama kabisa. Umependeza hivi safi, si ndio?
Asante, nipo katika majukumu ndio maana naonekana katika muonekano huu.
Ya, unajisikiaje leo tumekuja kwa mchungaji wetu kumtembelea na ametupa mwaliko wa chakula cha pamoja? Unaweza kuzungumziaje issue?
Najisikia vizuri sana, na hii kwa mtu unaweza ukachukulia kwamba ni issue ndogo, labda ni kitu kidogo, lakini ina maana kubwa sana, iko kwa upana. Inamaanisha upendo, upendo wa dhati aliokuwa nao mchungaji kwetu sisi vijana ama mabachela.
Okay, na ni upendo wa dhati kwa pasta ambao ameonyesha kwetu kama mabachela. Kwa na wewe nafikiri ulikuwa miongoni mwa wapishi, si ndio?
Ndio.
Tuibie siri basi kidogo, kule kuna kitu gani kinaendelea?
Mambo mazuri kwa kweli.
Nyama ipo?
Hakika sio tu nyama, yani kuna nyama, kuna nyama na nyama tena. Kwa hiyo pole kwa waliofika. Tutakula kwa ajili yao na Mungu awabariki. Siku nyingine wawe busy.
Ya, oya wewe kijana unayetazama kule, chakula kipo cha kutosha, nyama kama zote tumeshapewa kodi. Na tunaelekea ndani kuweza kuongea na watu, tuweze kufahamiana, kutambulishana na vitu vingi ambavyo vinaweza vikaendelea.
Kwa majina anaitwa Pasco Magobeko. Kwa wale wasionifahamu, najua kuna sura nyingi ngeni. Amina. Kuna wanafunzi kama alivyoongea mtangulizi wangu, ndiye mwenyekiti wa idara yetu hii ya vijana na watoto. Amina. Maana nikisema vijana na wasahau watoto, watoto nao ni vijana pia wajao. Amina. Kwa hiyo ndiye mwenyekiti wa idara yetu. Amina. Kwa niaba ya mchungaji na familia yake yote, nipende kuwakaribisheni nyote mahali hapa. Amina. Jisikieni mko nyumbani kabisa. Sawa? Tuko nyumbani kwetu, si ndio? Kwa baba yetu. Amina. Sasa tupende kutambuana.
Kwa majina mimi naitwa Eridadi Cosmas, ni mwanafunzi mwaka wa 4 finalist SUA.
Majina yangu Baraka Mwita Mkohi. Baraka Mkohi. Niko mwaka wa 4 engineer SUA.
Bwana Yesu asifiwe. Amina, naitwa Sara John. Nasoma mwaka wa pili SUA, kozi ya maendeleo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tumaini Msokwa, nasoma SUA, kozi ya nutrition.
Na Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia Mgaya, nasoma SUA mwaka wa pili, Human Nutrition.
Kwa majina ni Alex Beno, nimehitimu wa kidato cha 4 mwaka huu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Adil Vivian Valentini, mimi mfanya biashara.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Frank Feliaza, mimi nasoma Morogoro Sekondari kidato cha kwanza, ila mwaka unaokuja ni kidato cha pili.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi Ezekiel Mzinga VTC Electrical Installation.
Yesu asifiwe. Steven Mashauri, Agronomy SUA mwaka wa kwanza.
Yesu asifiwe. Hosea Emmanuel Mwambipile au Ox Ricardo, Agronomy mwaka wa tatu SUA.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anthony Edward, Range Management mwaka wa pili.
Asifiwe. Naitwa Yusufu Matthew, ni CPM Crop Production mwaka wa tatu.
Kwa majina yangu naitwa Shedrack George Mambile, Animal Science mwaka wa pili.
Naitwa Brighton Abel Zakayo, mimi mfanya biashara.
Haleluya. Majina yangu naitwa Meshak Joshua, Crop Production mwaka wa tatu SUA, ila maarufu sana najulikana kama Dr. Meshak.
Naitwa Musa Mihambo, Nasoma SUA hapo mwaka wa kwanza, Animal Science.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Ricardo David Gila, ni mwaka wa tatu Crop Production and Management.
Bwana wetu asifiwe. Kwa majina naitwa Carlos Kalisa Avit, mimi ni mwaka wa kwanza Animal Science, nasoma chuo kikuu cha kilimo SUA.
Kwa majina naitwa Boaz Richard, ni mjasiriamali.
Kwa majina naitwa Eliki Michael, mimi ni fundi umeme, pia ni design wa majiko ya gesi na mkaa. Ofisi zetu zipo kwa Jakoma Masofa zamani. Karibuni sana.
Majina naitwa James Gerard. Mimi nipo Dar, ni mlezi kwa watoto.
Jina naitwa Sadok Chapakazi, mjasiriamali.
Majina yangu naitwa Jackson Erasto maarufu kama Dodo. Nasoma SUA mwaka wa tatu, kozi ya sayansi ya viumbe maji na uvuvi, kwa maana kwamba aquaculture. Kwa Kiswahili sayansi ya viumbe maji na uvuvi. Mungu abariki sana.
Kwa majina naitwa Kibweja Uluma, ni mhitimu wa SUA, kwa sasa nimejiajiri.
Amen. Kwa majina naitwa Lutiko James, nasoma SUA mwaka wa pili, nasoma forest.
Jina naitwa Thomas Joseph Damon, nasoma mwaka wa tatu, Agriculture Investment and Banking.
Kwa majina naitwa Pascal Wakwebwa, mfanya biashara. Mabachela wote karibuni Mafiga pale chapati hakika.
Majina naitwa Philbert Edward Msongela. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu SUA pale, nasoma sayansi ya udongo na vipando, yaani agronomy.
Kwa majina mimi naitwa Libe Peter, ni mwanafunzi wa chuo cha kilimo pale, nasoma kozi ya aquaculture mwaka wa tatu, finalist yani.
Kwa majina naitwa Alex Mzumbwe. Nina degree ndani ina miaka miwili. Na degree ya ESM Environment Science and Management, nilisoma hapo Mazimu. Sasa hivi nina kazi nyingi, lakini mbili kubwa. Kwanza ni fundi wa furniture, yani kama hizi hapa, hizi natengeneza hizi. Alafu pia ni fundi wa electronics, yani simu, pasi, hita, feni, kila kitu yani kinachohusiana na moto moto. Ilete kaka. Kwa ndugu zangu karibuni, nipo pale kabla ya reli, kwa wengi wanafahamu kwa Mr. Ayo, pale ndo nipo around maeneo yale.
Majina naitwa Tumsifu Jonas Mayonko. Kazi yangu ni biashara masika pale machinga.
Kwa majina naitwa Elvina Ezekiel, mfanyabiashara. Mimi kwa majina naitwa Gift Daniel, mimi ni mhasibu.
Majina naitwa Esa Vumilia, mfanya biashara.
Kwa majina naitwa Peter Kasimu, ni nasoma form 4 Paduka.
Yangu ni Samuel Pendaeli, kwa wasionifahamu ni mjasiriamali pia ni mfanyabiashara.
Bwana asifiwe. Furahieni jamani. Faris Benjamin Mdogo, machinga.
Kwa majina naitwa Lightness Samuel, ni mwanafunzi wa SUA, nasoma Development Planning.
Kwa majina naitwa Lightness Jafet Lami. Jamani, nawapenda.
Majina naitwa Bachelor Asheli Joseph Ngwada. Enough. Nimemaliza.
Huenda kuna changamoto unayo, nadhani ushajua kwamba naweza nikamface mtu fulani akanisaidia kitu fulani, si ndio? Ushajua kuna fundi feni hapa, fundi nini pasi, furniture hizo zote, TV, si ndio? Viatu masika pale wapo wanauza, sio tunatembea tuna ndala. Inakuwa sio nzuri kidogo, na ni vizuri tukaungishana wenyewe kwa wenyewe ili tuinuane, si ndio? Inakuwa inapendeza tukiishi kama familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa pamoja tumpigie Mungu makofi tena hivi. Naomba nimkaribishe Lutu.
Fahamu naitwa Lutu Eliudi Samson, natokea Kasulu, Kigoma. Mimi ni unayoniona hapa ni graduate wa SUA. Nimemaliza shahada ya uwekezaji katika kilimo na taaluma za kibenki, Agricultural Investment and Banking. Namshukuru Mungu sana kwa mwaka huu wa 2024. Amen. Nahisi hapa tupo watu tofauti tofauti, watu wengi tumeshajitambulisha, lakini pia kwa sasa hivi ni mfanyabiashara, kwa sababu unaweza ukawa mfanyabiashara lakini usiwe mjasiriamali, ni watu wawili tofauti. Mimi ni mfanyabiashara na nauza viatu vya kiume. Nipo na rafiki zangu hawa. Hii crew yote tunayoiona hawajasoma, ila kama ni maprofesa yani, of course. Hawa jamaa ndo wamenifundisha kitaa, kwa hiyo yani I really appreciate them, yeah. Kwa hiyo Ukiwa masika kama una shida na viatu, sendo hizi, kama unataka nini viatu G10 moka hizi na vingine, ukiwasiliana na sisi unaweza ukapata tena kwa bei rafiki. Naam. Yeah. Sasa hivi sio masika, sasa hivi ni fire. Sasa hivi maeneo ya fire. Ukija fire pale wametutoa. Wametutoa pale. Lakini Mungu ni mwema. Amen. Aya, sijajuta kuwa Mafiga. Nimekuja tangia 2021 22. Nimekuwa mahali hapo Mafiga. Binafsi ni watu ambao wana upendo. Yaani ukiwa Mafiga sijui, lakini unajua tumetofautiana, lakini ni sehemu ambapo unajifunza vitu vingi. Ukiachana na shule ni sehemu ambapo watu wanajengana maisha na vitu vingine. Kwa hiyo hapa tupo wanafunzi wengi na wengine sio wanafunzi. Ila sasa mimi nawakaribisha wanafunzi sana sana tujisikie kuwa na amani, kwa sababu ukiwa mwanafunzi hasa wale ambao wapo mwaka wa kwanza wa pili, kuna ile tendency watu unakuta hawapo stable, hasa sasa kwenye maeneo ambayo wanakuwa wanaabudu. Kwa sababu katika maisha haya, yani haya maisha ambayo tunaishi, unaweza ukaamua ukafocus na kitu kimoja na ukatoboa. Wakati mwingine ambao kinatukosea focus ndio ile mchungaji ashaye kuhubiri, unaanza biashara ya viatu mwezi ushabadilisha, yeah, unauza mayai, unauza. Kwa hiyo wakati mwingine hata kwenye kuabudu pia kumtumikia Mungu tunakosa wakati mwingine sehemu ambapo tunakuwa na kituo maalum. Kwa hiyo niwakaribishe na wakaribisha sana sana wanafunzi wote wa SUA na vyuo vingine. Mafiga ni sehemu sahihi, yani sema hapa hujutii, yani tangia nimalize sije kuwa na wazo la kuondoka nyumbani. Although nilivyomaliza nilikuwa nawaza nikimaliza tu nitaondoka, lakini ni sehemu ambapo naendelea kujengwa, naendelea kujifunza pia kupitia watu mbalimbali, kwa sababu mle kuna kila aina ya watu, ni vile tu wewe upendi kuongea na watu wengine. Amen.
Yeah. Unajua mtu anapokuwa anaongea kwa hisia, maana yake kuna kitu fulani anatamani tukipate jamani, si ndio? Zenu mimi nimepata vitu viwili. Kitu cha kwanza amesema hivi, tuwe na msimamo kuhusu maeneo tunayoabudia, si ndio? Hiyo ni kitu cha msingi sana. Unajua hata kwenye maisha ya kawaida tunakuwa na madaktari, si ndio? Kuna watu wanakuambia daktari, nikienda labda hospitali fulani natibiwa vizuri, nikimwona nesi fulani au daktari fulani anakuwa akinichoma sindano siumii, hata kama ni hapa, si ndio? Hata kwa masuala ya kiroho kabisa, mioyo yetu tunatakiwa tuipeleke kwa daktari ambaye anajua kwa nikikaa hapa moyo wangu unapata huduma nzuri. Yaani ukitoka kanisani una feel yani fresh yani, si ndio? Lakini kitu cha pili amezungumza kwa habari ya kwamba unachokitaka kipo kwa watu. Ni mashahidi sisi pia. Vitu vingi tunavyovimiliki vimetoka kwa watu. Hata simu ulionayo imetengenezwa na watu, si ndio? Maana chochote unachokitaka kipo kwa watu. Hata ukiangalia, hatusome sana Biblia, lakini kuna ushahidi wa kwamba wana wa Israeli walirisishwa nchi ambayo wanakaa watu, si ndio? Yaani Mungu anawaambia ninawatoa hapa, anawatoa Misri, anawapeleka nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Kwa akili za kawaida tu unaweza kugundua ukajua kabisa kwamba Mungu aliwatoa kule ili awape nchi ambayo tayari watu wanakaa, si ndio? Kwa sababu hizo tuna kila sababu ya kuishi na watu vizuri, si ndio? Ya, najua naongea sana, chea nataka tukale. Wangapi ambao wanasema tuendelee au tukale kwanza? Wanaosema tukale.
Chakula kiko vizuri sana. Umeshiba au tukuongeze?
Naongeza muda.
Unaongeza? Sawa, usiwe na wasiwasi kabisa. Kuna mwingine hapa anaelekea mwishoni hapa. Ni mbona tabasamu kabla sijakufikia? Vipi, umeshiba?
Nimeshiba sana.
Umeshiba sana. Kwa hiyo tukuongezee kingine.
Anafunga kwenye mfuko.
Mara ya mwisho kula chakula kama hiki ilikuwa ni lini?
Shasahau.
Ushasahau. Anasema kashasahau huyu. Kaka Esau, umeshiba?
Nimeshiba.
Kabisa. Unamwambia nini pastor kule aliko kule?
Mungu amzidishie alipotoa.
Mungu amzidishie alipotoa.